Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani zimwendee mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na day 2 ya intermediary course yetu, ambapo katika day 1 tuliangalia natural madd. Kama hujapitia basi angalia linki chini hapo katika YouTube unaweza kusipata, au unaweza kutomba tukutumie katika WhatsApp kwa namba 0673 61 57 84. Leo bila kupoteza muda tunakwenda kuangalia sehemu ya pili ya stage 1, ambao stage 1 yote ilikuwa inazungumzia madd. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia secondary madd. Secondary madd. Katika step 1 tuliona ile natural madd. Kwa hiyo secondary madd ni kitu gani? Bila kupoteza muda tuangalie secondary madd nazungumza vipi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, hii ndiyo secondary madd ambayo yenyewe unaweza kuvuta badala ya haraka mbili inakuwa ni haraka ngapi? Haraka nne. Haraka nne ambayo kule haraka moja tulisema ni sawa na dakika ni sekunde moja. Haraka nne maana yake zitakuwa ni sekunde mbili mpaka mbili na nusu. Kwa hiyo kwenye natural madd tuliona ukiwa una hizi hapa unavuta kwa haraka moja, hii hapa unavuta kwa haraka nne. Hizi hapa ulikuwa unavuta kwa haraka mbili ambao ni sekunde moja. Hii sasa hivi unavuta kwa haraka nne ambao ni sawa na sekunde mbili mpaka sekunde mbili na nusu. Utaona hizi hapo ndizo zinazoitwa secondary madd. Pindi utakapokutana na ile wau au alif au ya ikifuatiwa na hamza, alafu juu yake kuna nini? Kuna secondary madd. Basi moja kwa moja hiyo itakuwa ni nini? Secondary madd. Madd ambayo ni nini? Ni ndefu. Kwa hiyo hizi zimegawanywa katika sehemu mbili. Kuna madd muttasil, madd muttasil na madd munfasil. Madd muttasil yenyewe inakuwa connected. Inakuwa nini? Inakuwa connected. Imeunganishwa katika neno moja. Lakini madd munfasil yenyewe inakuwa imetofautika katika maneno mawili tofauti. Hii ipo katika neno hilo hilo moja katikati, lakini hii inakuwa katika maneno mawili tofauti, kwa hiyo inakuwa inaunganisha. Tuangalie hapo kidogo ile ya kwanza, kama tulivyosema madd muttasil. Madd muttasil ambayo ndio ile ya kwanza. Madd muttasil tumesema unaweza ukawa na wau imefuatiwa na hiyo madd ndefu, au alif au ya ikiwa na hiyo madd ndefu katika neno hilo hilo moja. Ndio maana ya kusema nini? Madd muttasil inakuwa katika neno hilo moja, lakini imefuatwa na hamza au ile pale. So unapokuwa na hii hapa madd muttasil, tumesema madd muttasil na madd munfasil. Madd muttasil yenyewe utavuta haraka tano na ni lazima, sio option. Kwa hiyo dakika mpaka sekunde mbili na nusu utatakiwa ufanyeje? Utatakiwa uvute. Bila kupoteza muda tuangalie mifano yake. Hii tumesema inakuwa katika nini? Katika neno moja, ambapo wewe utatakiwa ufanyeje? Uvute hilo neno. Tukizoom zaidi nadhani naweza tukaona. Takiwa wewe uvute katika hilo nini? Neno moja. Kwa hiyo mfano neno la kwanza tuangalie hili ulaik. Naona hapa kuna nini tumesema? Kuna alif. Hii alif unaiona hapo. Kuna alif, alafu mbele yake kuna nini? Kuna hamza. Alafu kuna herufi ambayo ina nini? Ina mad, hiyo secondary madd. Kwa hiyo tutaisoma vipi? Bila kupoteza muda tutaisoma kwa ulaik, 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 sekunde mbili na nusu. Neno linalofuatia ni Hili hapa neno linalofuatia na yenyewe tutasomaje? Umeona ipo katika neno moja hili, imekaa katikati hapa. Hii imekaa katikati, ipo katika hili neno moja. Thalathata qurui, thalathata qurui. Kuna hamza hapa. Naona, afu kuna waw. Naona ile mad tuliyoizoea mwanzo natural mad, lakini sasa hivi kuna nini? Kuna secondary hapa. Thalathata qurui. Na nyingine hii hapa tumesema ipo katika neno hili hapa moja na iko pale juu, lakini hapa kuna ya alafu kuna hamza. Moja kwa moja tutasemaje? Falamma raauhu zulfatan siat. Sawa? Siat. Siat. Kwa hiyo sekunde 2.5. Tukienda hiyo ni mad muttasil. Tukienda kwenye mad munfasil yenyewe tutakuta kwamba zinafatana vile kama tulivyosema, wao, alif au ya, afu kuna hamza, na hii neno la hapa linalokaa linakuwa na hiyo mad ndefu. Kwa hiyo kuna neno la kwanza na neno la pili, ndio tofauti ya kule. Kule ni neno moja katikati ya hilo neno, huku ni maneno mawili, disconnected mad. Kuna maneno mawili, kuna neno la kwanza, neno la pili. Ile alifu inakuwa, ile hamza inakuwa katika neno la pili. Hamza inakuwa katika neno la pili. Hapa kuna option mbili. Option ya kwanza unaweza ukavuta, lakini ni ngapi? Haraka 4, sio haraka 5. Na option ya pili unaweza usivute. Na kama hauvuti maana yake nini? Unatoa hii haraka 4, lakini una extend, una assume kwamba kuna ile nini? Natural mad. Kwa una extend haraka 2. Kwa una assume ile natural mad ipo kama kawaida, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo yenyewe unakuwa una option mbili, either uvute haraka 4 sekunde 2, au usivute haraka 4 uvute kwa kawaida tu, ambao ni itakuwa ni ngapi kwa muda wa sekunde 1. Twende tuangalie mifano. Kama hapa kuna maneno mawili. Tumesema kuna neno la kwanza ili hapa kama, na neno la pili arsalna. Kwa hiyo katika neno la pili ukiangalia hapo, katika neno la pili kuna hamza, katika neno la kwanza kuna alif. Sawa? Ameungana na nini? Mim, ima. Lakini kuna mada hii. Lakini mada yake yenyewe imewekwa hii ndefu. Kwa hiyo ni maneno mawili kutoka neno mwishoni mwa neno la kwanza na mwanzoni mwa neno la pili kuna hamza, alafu kuna hii herufi. Hapo maana yake tutakuwa kuna option, either tuvute haraka 4 kama, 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 lakini kule kwenye ingekuwa ni muttasil tungesema kama, naona kama, lakini hapa kama, kama, afu tunaendelea kusoma. Au tunaweza tusivute tukasoma kwa haraka moja kama ilivyo ile ma ya kawaida, kama arsalna, kama arsalna. Kwa hiyo tunaweza kusema kama arsalna au kama arsalna, kama arsalna, lakini hatutasema kama kama arsalna au kama arsalna. Kwa hiyo hapo ni nini hiyo? Munfasil. Na lakini pia kuna hii hapa qalu alafu inna. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tutasemaje? Qalu inna, qalu inna au qalu inna. Naona qalu inna, qalu inna. Hatutasema qalu, hapana. Qalu inna au qalu inna, namna kama hivyo. Moja kwa moja hiyo ni mad munfasil. Kwa hiyo homework yetu leo, kasome Surat al-Baqara aya 151 mpaka 160. Ukipitia document yote tumetoa mifano hiyo ambayo utaona disconnected na connected mad. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da al-khair wa jannatul firdaus insha Allah.
Fanya mazoezi yote, tutakusomea.